Wamejitokeza kwenye eneo hili la uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kumuaga, wa kumtakia safari ya mwisho kiongozi wao mpendwa wao Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa sasa hatuko naye tokea tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu. Mama Samia Hassan Suluhu, rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoutangazia umma kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli hatuko naye duniani. Na ninachotaka kukuambia tu, tutaenda kuongea na watu mbalimbali ambao tupate hisia zao, tupate kauli zao, wanaweza kuzungumzaje na wanamzungumziaje Rais Magufuli.
Na mengi ya kuelezea, ametusaidia watoto kwenda shule, wengine walikuwa waendi shule. Baba, majukumu yalikuwa ni mengi baba. Tumepata rais wetu alikuwa anatusaidia sisi wengine ambao hatuna wa hali za chini, watoto wakabatika kwenda shule.
Na kweli kitu kilichonivuta sana ni juhudi ya yule mzee wetu alikuwa anatufanyia. Mimi nimetokea Sumve, wilaya ya Kwimba. Nimekuja hapa asubuhi sana saa 12 ili kuja kushuhudia tukio hili la mzee wetu ambaye alitufanyia jambo mengi sana. Kwanza maendeleo mengi ametufanyia. Sasa sisi wanyonge ametupatia sasa wakulima, tulikuwa tunapata hata tu biashara zetu kwa hakuna buguza yote ile, kwa sababu yeye alikuwa anatujali sana.
Rais Magufuli amekuwa mtetezi wa wanyonge kama wanavyosema, na watu mbalimbali wameonekana wakimlilia. Wewe kama wewe, unahisi ni nini utafanya ambacho utamwenzi Magufuli kule aliko, asema wananchi wangu nimewaacha, wanafanya kile ambacho mimi nakitaka?
Kusema tu cha kufanya ni kitu kingi tu cha kufanya, japokuwa kila mtu na section yake, sababu sisi ni watu wakulima. Sisi tutakuwa tumeenzi tu ndugu yetu rais wetu, tutaomboleza tu kwa kuwa tunafanya kazi kama yeye, kama alivyosema kwamba tufanye tu kazi, maana alisema kwamba asiyefanya kazi na asile. Tutafanya tu kazi kwa kumwenzi rais wetu.
Kwa kweli Magufuli amefanya la maana. Naomba na Suluhu bana ajikaze, huyo mama mzazi atubebe mgongoni, kwa sababu kila mwanadamu anazaliwa na mwanamke, naye atubebe. Hakuna mtu aliyepitia bila kubebwa mgongoni na mzazi wake. Mama Suluhu atubebe sana.
Tukio ambalo sitalisahau kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza maamuzi yake. Alikuwa na maamuzi ya busara, hasa pale anapokuta wanyonge, watu wa hali ya chini wanaonewa. Ukija kuangalia shuleni, watoto wamepelekwa shule bure, hospitali zimejengwa kila sehemu. Yaani kwa ujumla ni kwamba aliwabeba watu wa chini, wa Tanzania wa chini. Kwa hivyo mimi hilo kwangu ndio kubwa zaidi ninalomkumbuka JP.
Kilicho nileta hapa hasa kitu kikubwa ni kumwaga mheshimiwa wetu Rais Magufuli, maana mambo mengi aliyoyafanya hapa Tanzania ikiwemo nidhamu kazini, pamoja na wakina mama ambao wanakuta wana kesi kubwa ambaye hana uwezo wa kuiendesha ile kesi, lakini yeye alikuwa anafanya wepesi, haki inapatikana.
Wewe kama mkazi wa Mwanza, ni mambo nikikwambia nitajie mambo manne makubwa ambayo unayakumbuka Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya kwa ukanda huu wa kanda ya Ziwa, ni mambo gani unaweza ukanitajia?
Kuna daraja la Busisi hapo nafikiri kazi inaendelea. Alafu pili uwanja wa ndege ambao ulikuwa haupo Chato, nafikiri unaendelea vizuri, bado wanafanyia ukarabati vizuri. Alafu jambo la tatu katika hii kanda ya Ziwa, kwa kweli mheshimiwa ni mambo mengi ameyafanya ambayo ni ya msingi.